Ninatamani sasa tuingie kwa neno la Bwana ndio Jehova akapate kujidhihirisha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba kuna mambo ambayo tumeweka sisi, tunasema ya kwamba hii mambo ndio tunataka Mungu atutimizie katika huu mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na niwaambie ya kwamba mtu huwa anasimamisha kile ambayo hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yule ambaye hajaoa resolution yake anasema ya kwamba na mwaka huu ningetamani kumuona Bwana katika maisha yangu ya kiroho. Yule ambaye anakomboa nyumba anasema ya kwamba na mwaka huu ninaomba na uwe mwaka wangu, nisiwe wa kukomboa, niwe nimepata kaploti. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye yule ambaye ni mgonjwa anasema ya kwamba Bwana nisaidie, ndio mwaka huu niweze kupokea nini? Uponyaji. Kwa hivyo kila mmoja ombi lake ni tofauti, lakini kuna jambo linanifurahisha kwa sababu mwaka huu kuna watu ambao watamuona Bwana. Nataka tunapogawana hili neno, kuna siri nitawaambia yale mambo inazuilia mtu kumuona Mungu. Haleluya! Kuna mambo huwa inazuilia watu wengi kumuona Bwana, na tunaweza kuwa tuko pamoja na wewe na mimi niende nione Mungu, lakini wewe hujamuona na unaniuliza kwani imekuwa namna gani? Kwa sababu lazima tuwe tayari kupokea katika Bwana. Haleluya. Fungua pamoja nami katika Mwanzo, that is Genesis chapter number 13 and verse 1. Nataka niongee leo kwa lugha ya Kimombo niseme ya kwamba why people fail to access the leading authority or the leading power. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba kuna wakati Musa alikuwa anaongozwa na taa ilikuwa imewekwa na Bwana. Haleluya. Na hiyo taa ndio ilikuwa inamulika. Tunaona in the book of Matthew mamajusi walikuwa wanafuata nyota. Kwa hivyo kuna kitu Mungu anaweka mbele ya maisha ya mtu ndio aweze kupokea njia ama aweze kujua njia. Niwaambie ya kwamba isipokuwa ni vile hatujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa hii hatujui by 2:30 itakuwa namna gani, lakini kwa sababu kuna kitu iko ndani yetu inatuambia ya kwamba mambo itakuwa sawa sawa. Kwa hivyo by saa 8:30 tutakuwa bado tungali tuko sawa, by saa 9 kutakuwa sawa, by jioni kutakuwa sawa sawa, by usiku kutakuwa sawa, mwaka huu utakuwa sawa sawa, mwaka ujao utakuwa sawa sawa. Tutaishi kwa amani, tutaishi kwa sababu kuna kitu inatuongoza. Haleluya! Wakati ile kitu inaongoza mtu kwa baraka na kwa msaada imepotea, huyo mtu haendagi mahali tena. That is why unakuta mtu unamuuliza kwani ilienda namna gani, anakuambia kwamba hata mimi sifanyangi nini, hata mimi sijuangi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninataka kila mtu akitoka hapa, ndio ni ukweli, kuna mambo tumetabiri, kuna mambo tumeombea, kuna mambo tumesimamisha, lakini ndio tuweze kuipokea lazima tuwe na roho, lazima Mungu awe akinena, anakuambia na hii njia unaenda usipitie kwa hii, pitia kwa hii, hii jambo unatenda usitende hivi, nenda namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwe watu ambao wataweka Mungu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapolisoma neno la Bwana, ninataka kila mmoja, hata yule anayetutazama, ajue ya kwamba leading authority ndio inasaidia mtu. Nyota iliyokuwa imewekwa kwa mamajusi ndio ilikuwa inafanya wajue ya kwamba it locates. Haleluya! Nyota inajua Yesu amezaliwa mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu wengi nyota zimepotea na hawajuagi zilifanya nini, kwa sababu mwenye nyota ni Mungu, mwenye kutuongoza ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na niwaambie ya kwamba wakati watu wanaanza safari hii, roho haikuagi kana kuaga kadogo. Wakati mtu ameendaenda, unapata kuna kakitu umetembea nako na kanaenda kakipanuka, kanaenda kakiongezeka, baadaye kanakuzuilia Kuona Bwana. Haleluya. Unajua mamajusi wakati walianza safari ya kwenda kumuona Yesu walikuwa na roho wa Bwana. Bwana Yesu sana. Lakini wakashikwa na roho ingine ya kufika haraka. Unajua watu wa saa hii wote wanataka wafike haraka. Bwana Yesu sana. Haleluya. Sema mimi nataka kufika kwa wakati wa Bwana. Mimi nataka kufika kwa wakati wa Bwana. Nataka nifike kwa wakati wa Bwana. Kwa sababu wakati wa Bwana ukifika na ukufikishe utapokea baraka. Bwana Yesu sana. Unajua hao walifika lakini hawakuwa wamefika. Bwana Yesu sana. Sasa nataka tusikie hapa. Niwaonyeshe ile jambo. Kama kuna karoho ya kukuharakisha ndio unataka ati ukimbie kabla ya wakati. Bwana Yesu sana. Enda pole pole. Mwambie Bwana, ninataka kuenda kwa nafasi yangu. Position zako hazitapotea, hakuna mtu ataingia kwa nafasi yako, lakini ukiharakisha utaenda kwingine, utapotea. Haleluya. Na kitambo urudi kwa njia, mtu anajuaga saa zile Mungu haongei, ndio unaanza kuona saa zile kumekuwa na mng'ang'ano, saa zile kumekuwa na mashindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nimesema ya kwamba kwa nini mwaka huu tunataka tuongozwe na Bwana, na ninataka kila mtu ajiangalie. Kuna kakitu nimejibebea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kakitu umejibebea. Hapo kakitu unakaashiria, unasema na haka kamzigo nimejibebea kanaweza kunizuilia, kanaweza kuweka gapu kubwa mimi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi. Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho. Bwana Yesu sana. That is a comma. Nani akona ya Kiingereza? Because sometimes Kiingereza inatoka vizuri.
So Abraham went up from Egypt, he and his wife and all that he had, and Lot with him into the Negev.
And Lot with him. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Abrahamu alikuwa na mkewe na Bwana ndiye amemwambia, na watu wa Misri wakamsogeza. Lakini kuna jambo nilikuwa na tafakari, na ndio nimemwambia ya kwamba Bwana ndiye alikuwa anamuongoza Ibrahimu. Alikuwa amemwambia wewe nitakubariki, akamwambia wewe nitakutetea. Lakini kuna kamzigo alijibebea, alikuwa kanaitwa Loti. Alikatoa huko mbali akakuja naye. Haleluya. Sasa ninataka nikwambie, ninapokutabiria mwaka huu wa 2024, kwa sababu karoho ka Loti kalienda kakikuwa kakubwa, kakaenda kakipanuka. Ukiingia kwa Mungu na ukubalishe karoho kengine kaingie na wewe, ako kakitu kadogo kanaenda akiongezeka. Bwana Yesu sana. Na ndio unaona wakati Loti walikuwa wanaenda na Ibrahimu wakati wa kwanza, yeye alihesabiwa kama mizigo, na Loti akaenda na yeye akafuata mizigo, yeye na mkewe. Si ndio unasikia Ibrahimu na mkewe na mali, lakini hapo mwisho anaongezwa Loti, anabeba hiyo Loti. Bwana Yesu sana. Maandiko inasema namna gani? Wacha tusikize. Biblia inasema hivi, naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo na kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo na hema yake ya kwanza kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza. Naye Abrahamu akaliita jina la Bwana hapo. Haya, na Lutu aliyesafiri pamoja naye, pamoja na Ibrahimu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna kitu nataka nikuibie siri leo. Maandiko inasema ya kwamba Ibrahimu alikuwa ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati alikuwa ni tajiri, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na kondoo, alikuwa na mambo makubwa. Wakati tumekuja kwa Mungu, sisi hatukuji tukiwa maskini, tunakuja tukiwa na kujitoa. Lakini wewe unapata, unajitoa, unajitolea, lakini kuna kakitu. Kwa sababu wakati Loti alianza kuongezeka, alianza kupanua hema. Anapanua hema kwa nani? Haleluya. Kuna mahali alikuwa ameambiwa na Mungu. Unajua Loti hapo ameongeleshwa na Mungu. Ule mtu alikuwa ameongeleshwa ni nani? Ni Ibrahimu. Wewe ndio umenenewa na Bwana, lakini karoho kawivu kanakuja kanaingia kidogo, kanakwambia ndukandigio Family ĩmwe ithuĩ. Sisi kwa familia yetu tunakasirikaga. Kwa hivyo kaka hasira kadogo tutaingia nako tu. Haleluya. Nako kanakurukia. Kanakuja kanajifanya ni kamoja ka hizo vitu. Na hiyo roho ni mbaya, kwa sababu maandiko inasema Loti wakati aliingia kwa Ibrahimu alianza kupanuka, alianza kuongezeka. Maandiko inasema vurugu ikaanza. Haleluya. Wakristo wengi saa hii wanang'ang'ana. That is why unasikia watu kuambia tukutane, tukutane jioni au utawaona kesho kutwa. Pastor hizo pastor turariganirwo. Pastor tulisahau, tulikuwa tukuje tukafanya nini? Tukasahau. Pastor sisi mimi unaniona nilikasirika na unamuuliza kwa nini ulishikwa na hasira? Na si wewe umeokoka. Kumbe kuna karoho, kuna karoti aliweka kwa mizigo yake wakati alitoka kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka nikuambie ya kwamba mambo nyingi haianzagi ikiwa kubwa, kanaanzaka kakiwa kadogo. Wakati umesonga songa, na ndio unaona ya kwamba wakati Loti alikuwa peke yake, hakuwa anang'ang'ana na Ibrahimu, alikuwa anatembea anahesabika kama mzigo. Wakati waliteremuka, ikawa ya kwamba Loti amekuwa mkubwa, akawa na ming'ang'ano, akaanza kuleta vurugu, watu wakaanza kupigana, wakaanza kuongezeka, naye Mungu amenyamaza. Haleluya! Wacha niwaambie, wakati kile kinatuongoza kimeondoka, kwa sababu nyumba ikianza vita, hata kwa ndoa, wakati watu wameanza kupigana na ming'ang'ano, Mungu hakujagi huko. Mungu haendagi mahali kuna fujo. Hata kanisa hili likiingia mtu mbaya, mtu wa kutupiganisha, mtu wa kuharibu, kutoka hapo ile upendo yenu inaendaga ikipotea. Unajaribu kuombea upendo, haiwezi kukuja kwa sababu Mungu anaangalia akiwa mbali. Anasema hapo, tengenezeni nyumba kwanza ndio nifanye nini? Nikuje. Naye Loti hapa, unajua Mungu hakuwa ameambia, unajua Ibrahimu alikuwa amepunguzwa, amepunguza imani. Haleluya. Kwa hivyo wakati alikuwa mahali pale akiambiwa na Mungu, wewe ondoka huku, nenda mahali pale, alitembea na kamzigo kake mpaka mahali alifika, akakata kauli, akasema sasa mimi na hii mzigo niliyojibebea sitaenda nayo tena. Nikuambie ya kwamba siku ya leo watu wenu ni kitu ya kwanza inaweza kukuzuilia kufika mahali Mungu anataka ufike, kwa sababu utakuwa ukisema ya kwamba hey, siwezi enda mahali fulani kwa sababu mke wangu hayuko hapo, kwa sababu bwana yangu hayuko, kwa sababu fulani wetu hayuko. Inakuzuilia kuona Mungu. Ndio unaona ya kwamba Loti amebebwa kwa sababu ni wa familia ya Ibrahimu, lakini hakuwa amehesabika waende pamoja na Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo tunaenda nazo na hazihesabiki tuende nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mizigo tunaenda tukibeba na haihesabiki tutembee na hiyo mizigo. Siku ya leo nimekuja kukueleza ya kwamba lazima useme ya kwamba hii roho ikienda pande ya juu na mimi nitaenda pande ya chini. Hii roho ikienda pande ya kusini na mimi ninaenda kaskazini. Hatutawahi kutana hata kama ni namna gani. Ninataka nikwambie ya kwamba usiweke kitu katikati. Kama Bwana amekwambia utembee, jitoe ukimwambia Mungu, sasa ni wakati wangu wa kusafiri, sasa ni wakati wangu wa kuhubiri. Hata kama njaa inaonekana, najua Jehova atanishibisha, maana yeye ni mtendaji, yeye ni mwenye uwezo, anajua maisha yako kuliko vile tunaijua. Alikuwa anajua Ibrahimu, alikuwa anajua hana mwana, hata kama miaka ilikuwa imesonga, Jehova alikuwa amejipanga kumbariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi vitu unajitafutia ati ndio ujibariki kabla ya Mungu kufika, ndio zimeletea watu wengi shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata kijana hapo hapa, sasa tunampangia vile atafanya harusi, lakini kuliko angojee wakati wa Mungu, ndiye huyo amepotea. Sasa baadaye anakuja kusema, oh, unajua mimi mambo yangu sijui inaenda namna gani. Na umuulize ulipotelea wapi ndugu? Anakwambia bwana pastor, unajua sijui hata fulani alikuja kwangu hakutoka. Wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitambo urudi kwa laini. Na ndio unaona Ibrahimu wakati alijitafutia mwana, kwa sababu Loti alikuwa ni mdogo na ni mtoto wa familia, akasema wacha niende na haka, labda ndio Mungu anasema atanibariki nayo. Hiyo kitu unajitafutia ambayo sio Mungu amekupatia, baadaye inakuwa shida, saa zingine inakuwa kero, saa zingine inakuwa kilio. Mwambie Bwana, mwaka huu nataka Wakati nilikuwa nalitafakari neno, unajua niliona nikashangaa. Ati Loti alienda akiongezeka. Aliongezekea kwa nani? Sasa unajua ukipea kitu kingine karoho kaingie ndani yako, mnatembea pamoja. Baadaye unapata ile roho imekuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa kubwa, inaanza kujenga. Hebu imagine anajenga hema. Na unajua ukiangalia vizuri Loti hakujengea Mungu madhabahu. Juu hakukuwa na agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile roho inakusumbuaga, haina mizizi ndani yako. Hapana, ni kujifanya tu inajifanya. Wewe ndio unaiachilia ifanye nini? Ipate mizizi. Wacha tusikie. Biblia inasema hivi. Hey, naye Lutu aliyesafiri, unasikia? Aliyesafiri pamoja, lakini nani alikuwa mwenye safari? Abraham. Hiyo roho inakusumbuaga, hamuendagi nayo pamoja. Ni kujifanya tu inajifanya, ni kitu tu ya kukufuata. Haleluya. Hiyo hasira mwaka huu weka chini. Hiyo roho inakusumbua, weka chini. Mwambie Mungu sasa, mimi ndio umeniita. Unajua watu wote unaona wakizunguka huku wameitwa. Ile kitu imefanya kuna kakitu kingine kaliwafua kutoka hapo kakaingia ndani. Juu mtu akiwa peke yake hata ajuage akipenda Mungu, unajifanyaga tu, unajipataga tu. Hata saa zingine huhitaji kuhubiriwa. Unasikiza tu watu wakihubiri. Haleluya! Njooni kwake Bwana. Unajipeleka mwenyewe maana ndani yako hakuna roho imekufuata. Wakati umeingia kuwe kuna karoho kamekuandama. Kurudi kwa Mungu inakuwa ni kazi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa hao wameanza kung'ang'ana, aliyesafiri pamoja na Ibrahimu. Na kuliko anyenyekee. Na unajua kuna hiyo tu roho hazinyenyekeagi. Ndio unapataka mtu Mkristo akisema unajua naweza kuweka Yesu chini tuonane. Haleluya. Unajua mimi naweza, lakini ni roho imeingia ndani, sio ile roho ya Mungu, sio ule mwongozo. Huyo mtu ameanza kupotea kwa ile njia, ameanza kupotea kwa ile safari. Ninataka nikwambie mwaka huu, wacha Mungu awe mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unajua zamani watu waliweka Mungu, Mungu alitangulia watu na njia ya kipekee sana. Watu waliweka Mungu mbele. Saa hii ndio watu wanakuwa na mchezo. Ukiwaambia tunaenda maombi, saa zingine mtu amefika saa 4 na akifika saa 5 anasema oh, pastor amekaa sana. Na amefika saa 4. Sure. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wamelala. Hebu imagine mtu alikuja hapa Friday, akalala, akaamuka, akaenda kazi, akakuja jana, akalala, akaamuka, ako kanisani. Na wewe umefika saa 4, unaweza kuokolewa kwa sababu kuna kitu unatembea nayo ambayo sio yako. Kuna kitu mnasafiri pamoja na itakuzuilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka huu wacha uwe mwaka wako. Wacha Mungu akisema, unajua mara nyingi watu saa hii unafikiria kwa nini watu wanaenda kutafutiwa nyota? Ni nani alipoteza? Ni nani alifanya nyota iibiwe? Iko wapi? Bwana Yesu sana. Wakati mamajusi waliingia kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati walipotoka wakatoka kwa njia, wakaingia kwa mfalme Herode. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye walikuwa ni watu wa kuangamiza. Kutoka hapo mambo ilibadilika. Nyota zikafanya nini? Ndio unasikia mtu akikwambia nilikuwa pastor ninaota vizuri sana, nilikuwa ninaona maono vizuri, nilikuwa ninapenda Mungu, lakini sasa ile upendo imefanya nini? Kwa sababu nimekuambia ya kwanza, usiweke marafiki na relatives na kazi yako mbele, weka Mungu mbele. Au watu wengine wote wanaweza kugoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kama Mungu hajakuamsha ungeenda biashara gani? Mungu asipokupatia afya. Unajua mimi nataka watu waanze kuona Mungu, wasione kazi zao, wasione biashara hizo kubwa, waone Mungu mwenye anaweza kuingia ndani, anaweza kufanya hiyo biashara ifanyike, anaweza kutengeneza maisha ya mtu ibadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema namna gani? Na ile nchi hebu sikia. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema, na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa ni nyingi, hata wasiweze kukaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati umekubalisha kitu kingine kiingie ndani yako, sasa mnaanza kung'ang'ana kwa sababu hiyo kitu inatafuta space na wewe nawe unatafuta space. Juu kuna ile space yako unataka hata mimi ndio mwenye hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Ibrahimu aliongezeka na Kuwapo na ugomvi katikati ya wachungaji wanyama na Abrahamu na wachungaji wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Haleluya. Sasa unaona makosa. Kuna kakitu umebeba. Sasa kuna maroho ingine inaitwa Wakanaani na Wahiti iko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe kuna kakitu umejibebea, aka kanaitwa Loti. Kwa sababu wakati walianza kupigana, unajua ndio Wakristo wengi, ile kitu imetufanya tukosane, ile kitu imetufanya tuinukiane, ni ya kwamba mimi kuna kajambo niko ndani yake na yule naye kuna kitu ako ndani yake. Kuna mmoja anasafiri, naye mwingine anatembea tu, anazurura tu, anapiga raundi. Naye hapa kuna Wakanaani wanaangalia, wao hawajui mnaulizana nini. Wao wanaona mnang'ang'ana. Wao wanaona umechanganyikiwa. Saa hii kuna watu wako nje wanakutazama, hawajui mambo ya Mungu, wewe uko ndani. Lakini na wewe uliweka shughuli zako zikawa zaidi ya Mungu. Sasa watu wanakaaga tu mahali, ndio hao wa hivi wanasimama mahali na Wakanaani. Wanauliza, na kwani siku hizi Wakristo wanafanyaga aje? Sasa hebu ona huyu. Kwa sababu wakati umeanza kufanya vituko na sarakasi, watu wako pale wanakutazama. Watu wako pale wanakuona. Wengine wanashindwa, kwani inaenda namna gani? Na ndio nimewaambia mwaka huu ni mwaka, ikiwa wewe ni Mkristo halisi, simama na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama Mungu apate kukusaidia. Simama Mungu apate kukuongoza. Mwambie Bwana, mwaka huu Bwana uniongoze, nipeleke katika destination yako. Bwana unajua mahali naenda. Haleluya.
Amen.
Unajua sasa Wakanaani na watu wa nje na watu ambao hawajui Mungu wanatutazama wakiona tumechanganyikiwa. Kwani leo hujaenda kwa kanisa? Ah, mimi nilisema leo sitaki kwenda kwa hiyo church. Nini? Nimekasirika sana. Sasa wewe Mkanaani atakuja kweli? Huyo Muhiti atakuja? Au watu wako nje wanatutazama. Na sisi tukikubalisha roho zingine zifanye kazi kinyume na maisha yetu, tutaona ya kwamba ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi, ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaliharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde. Akajongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia aje? Wakati walitengana wakaachana, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ibrahimu akamwambia hakuna haja, wewe tunavurutana, hakuna haja. Kuna wakati unafika unaona hii roho hii inanisumbua, hakuna haja. Wewe ulikuwa roho ilikuwa na ndugu zako, wewe nilikupata kwa kijiji yetu, sasa mimi tunaachana. Haleluya. Ibrahimu akaambia Loti, sasa wewe lazima tuachane kwa wakati huu. Nikienda juu wewe unaenda chini, nikienda chini wewe unaenda juu. Naye akachagua. Na unaona kama kuna kitu kibaya, wakati ubaya umefuata mtu unakuitaka tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wewe ni mwizi, haleluya, mahali kuna wizi, roho hiyo inakuitaka. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wewe ni mtakatifu, lazima Bwana akuongoze. Haleluya. Ndio unaona Ibrahimu akaona, na unajua Mungu miaka hiyo yote Loti walikuwa na Ibrahimu, Mungu hakuwa anaongea. Chapter 13, unajua unasikia mahali Mungu anaongea? Mungu alikuwa ameongea chapter 12. Chapter 13 Mungu hajaongea. Amenyamaza. Ameacha, eh? Sasa anaongea 13 hapa 14 baada ya kufanya nini? Baada ya yule kuondoka Mungu akaongea. Ndio nataka niwaambie mwaka huu, siuache zile ploti tumeweka kwa tumbo. Hebu jisikize vizuri unafanya namna hiyo unasikiza kuna karoti hii ndakuire kuma kuria gwitu. Eh?
Rĩa Kanau. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua ukipata karoti kanakusumbuaga kwa sababu ukifika mahali unasikia kameruka. Kanakuambia sisi najua ni pale ya Moiro na tunaenda na panga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unasema ya kwamba wewe, maandiko inasema Ibrahimu akaanza kuona, na kwa sababu wewe uko na mwito wa Bwana, anza kujisikiza. Ukisikia ya kwamba kuna roho ambaye si ya Mungu inakusumbua, uiachilie, pia Mungu apate nafasi.
Haleluya. Chapter number 14 sasa tukienda kumalizia. 14.
14 inasema Bwana akamwambia Ibrahimu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukaitazame.